Naitwa Ismail Matundura, aspiring MCA Bogiakumu Ward, katika na ticket ya ODM. Ilikuwa ni mwendo wa saa 5:30 usiku nikiwa nyumbani kwangu. Hapa hapa ni nyumbani. Nikapigiwa simu na wakaaji wa hapa nyumbani, wakaniambia kuna watu hapa wanaamusa watu wakiwapatia pesa, wakipeana pesa door to door. Sasa na mimi nikapigia community policing wa hapo around simu, nikamwambia kuna watu wanapeana pesa hapo nje, hebu nenda mkaangalia hao ni akina nani. Na wao walikuwa tu stand by vile president alisema na kina DC na kina chiefs, wakaambia wawe alert na wahakikishe kwamba watu wako na amani. Wakarespond immediately. Kufika huko wakapata ni Mitika ambaye ni former community policing chairman akiwa na aspirant ya UPA Eric Ntabo na kijana ya Mitika anaitwa Engineer Joshua Maragi. Walikuwa wanapeana na vijana karibu 200 wakiwa na miti ya chembe na mapanga. Sasa wakaanza kuwapiga hawa community policing. Sasa mwishowe baada ya kuwapiga na kuwaumiza, Mitika mwenyewe alitoa bunduki ambaye ni ya serikali, ako na license nayo, akachapa huyu marisasi 4. Polisi walikuja usiku, tukampeleka huyo jamaa hospitali, ako hali mahututi, hata ni tumesikia amefariki, lakini hatujathibitisha hiyo. Polisi walikuja wakatafuta zile cartridges, hawakupata, lakini wakili amekuja saa hii asubuhi amepata zote 4 zile zilipigwa, ndio hizi tuko nazo hapa. Kwa hivyo hii ni kitendo kibaya sana, na tunaomba serikali kupitia Matiang'i na wale security agents wote, county commander na OCPD wa Kisii South, hii maneno ichukuliwe kwa haraka sana, uchunguzi ifanywe, hawa watu wote washikwe wawekwe ndani sahi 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 sahi. Wananchi wako na ghadhabu kubwa sana, walikuwa waamuka asubuhi waende kwa utaratibu wapige kura, lakini wamepata mwenzao ameuawa. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa haraka ikuje ishughulikie hii maneno, hao watu waingie ndani ndio wananchi waenda kupiga kura. Kwa hivyo hatutakubali kwenda kupiga kura kama mwenzetu ako kwa mochari. Igo mutanirusi naende tiga nkwane somo nubweke Gusii amari.